Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Unaambiwa kwamba mchezaji utabaki kuwa mchezaji na timu itabaki kuwa timu. Yaani timu ni kubwa kuliko mchezaji. Yaani utakuwepo kocha, utakuwepo mchezaji, lakini timu inabaki kuwa timu. Brand ya timu ni tofauti kabisa na upande wa mchezaji ama kocha. Kwa suala ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Simba hivi sasa ni kwamba hii yote ni kuonyesha tu kwamba Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Taarifa tayari namna ambavyo ilivyo ni kwamba kiungo wa Zambia Clatous Chota Chama pamoja na Pablo Franco ni kwamba wao hawaelewani kwa kitu chochote tu. Baada ya taarifa kuzagaa kuhusiana na ugomvi huo, wengi walikuwa wanachukulia kawaida tu kwamba huo ni ugomvi wa kawaida ambao Chama huenda akarejea tu ndani ya timu na akaweza kucheza. Lakini kwa upande wa kocha Pablo Franco, yeye imekuwa ni tofauti. Ameendelea kumweka nje ya uwanja Clatous Chota Chama. Iko vipi? Ni kwamba Chama pamoja na kocha huyo Pablo Franco hawaelewani. Ni kutokana na mabishano yaliyojitokeza wakiwa kwenye mazoezi, kutokana na taarifa ambayo ilitoka hapo awali. Mwanzo hawakuelewana kabisa, lakini watu wakachukulia kawaida. Kocha Pablo Franco akaamua kumwacha Clatous Chota Chama na kuondoka moja kwa moja na kikosi cha wachezaji wengine. Baada ya kufika huko mkoani Lindi, Simba ikacheza ikapata sare ya kufungana mabao 2-2 bila ya uwepo wa Clatous Chota Chama. Lakini uongozi wa klabu ya Simba kuficha hilo, wakazungumza kwamba Clatous Chota Chama ni mgonjwa, hivyo hakuweza kusafiri na timu kutokana na sababu hiyo. Lakini ni sababu ambayo haikuwa yenyewe, bali kulikuwa na kutokuelewana na kocha Pablo Franco. Waliporudi ndani ya Dar, uongozi wa klabu ya Simba ukazungumza na kocha Pablo Franco juu ya ugomvi wao pamoja na mchezaji huyo. Lakini mwisho wa siku Pablo Franco akasema kwamba nimewaelewa, basi mchezaji arejee mazoezini. Kweli Clatous Chota Chama akarejea mazoezini na kuanza kupasha na wenzake. Lakini baada ya mazoezi kumalizika, siku ya kukaribia kwa mchezo wa Ruvu Shooting, Pablo Franco hakumuorodhesha Clatous Chota Chama kwenye kikosi chake ambacho kinakwenda kucheza na Ruvu Shooting. Hivyo Chama pia akaachwa, hakuweza kuwepo kwenye kikosi hicho. Watu wakabaki wanashangaa, vipi tena, mbona hajamuorodhesha kwenye kikosi licha kusema kwamba amemsamehe? Alipoulizwa, Pablo Franco akaeleza, hiyo ni mipango yangu, hiyo ni mipango ambayo mimi ninayo binafsi, hivyo mchezaji tayari nimemsamehe, lakini kama hayupo kwenye mipango yangu basi nitamuacha kwenye kikosi changu. Hata kuna michezo mingi nitaweza kumpa nafasi atacheza. Hivyo ulikuwa ni mpango wa mchezo tu wa Ruvu Shooting. Hayo ndiyo majibu ambayo aliyajibu kocha Pablo Franco baada ya kuulizwa juu ya Clatous Chota Chama. Na hayo ndiyo ambayo yanaendelea mpaka sasa, ni kwamba kutokuelewana baina ya kocha huyo na Clatous Chota Chama ndicho kitu ambacho kinaendelea kumweka nje Clatous Chota Chama. Je, kwa upande wako pia una kipi cha kuzungumza juu ya ugomvi ambao unaendelea baina ya kocha Pablo Franco pamoja na kiungo Clatous Chota Chama? Si mara ya kwanza kwa Pablo Franco kupambana hivi na wachezaji. Tuliweza kuona pia kwa Pascal Wawa mambo hayakuwa shwari, lakini baadaye yakawa shwari na baadaye Pascal Wawa akarejeshwa kwenye kikosi kama kawaida. Kwa upande wako pia una kipi cha kuzungumza juu yanayoendelea ndani ya kikosi cha Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.